Mchezo tuliofungwa likatokea vurumai, wakafukuzwa benchi zima la ufundi akiwemo na kocha. Sisi tukasema pengine kweli kocha tatizo, lakini tatizo la kocha kwa mchezo huu tunavyokuja kuliona tatizo la kocha ni nini? Lipi tatizo la kocha? Silioni tatizo la kocha. Ndio maana nimesema kama kulaumu, tutalaumu marefa mpaka tutachoka, tutalaumu viongozi mpaka tutachoka. Mimi nafikiri ni zamu ya wachezaji, tuwalaumu wachezaji. Wanashindwa kujitathmini. Wachezaji wanashindwa kujitathmini. Wanashindwa kujitathmini kwa sababu hivi unashindwa kucheza kama wenzio wanavyocheza. Hivi hawajijui wao wapo nafasi ya ngapi? Wanashindwa kutambua.
Lakini wachezaji mbona wanaonekana kujituma kwa ajili ya timu yao?
Sio kweli, sio Yanga hii ambayo wewe unavyosema wachezaji wanajituma kuliko sisi. Tunaelewa, sisi tunaifuatilia timu yetu. Sawa? Wachezaji safari hii, huu ni msalaba wa kwao. Na mimi nasema kama kuna mchezaji au wachezaji wananisikia, wanatakiwa wajitathmini. Kama haiwezi jezi au haiwezi brand ya Yanga, ni bora waachane nayo.
Nataka kusema kwamba wachezaji wa Yanga wana uwezo mdogo kuliko timu ambayo wanaitumikia,
Nathibitisha, nasema hivyo. Nathibitisha. Na kwa sababu unamwona kwa mfano huyu jamaa, unamwona? Mimi nasema hivi, huyu katumwa, huyu katumwa. Na hawa ndio machawa, hawa ndio machawa ambao wanaimaliza Yanga. Ndio hawa, hawa ndio machawa. Ila nikwambie kitu kimoja, Yanga itabaki kuwa Yanga. Umeelewa? Yanga itabaki kuwa Yanga.
licha ya msoto inayopitia, lakini Yanga
Yanga haipitii msoto, isipokuwa wachezaji hawajitambui. Wachezaji wanatakiwa wacheze mpira. Leo ukiongea mtu kama huyu unamsikia anapo maneno anaongea. Wewe unataka sisi hatujaizoea Yanga hii. Hatujaizoea Yanga hivi. Mimi mwenzio nina kadi ya Yanga, nina kadi ya Yanga, tuoneshane kadi, mwambie atoe kadi ya Yanga. Mwambie atoe kadi ya Yanga kama yeye Yanga. Mwambie atoe. Mwambie atoe kadi ya Yanga. Kuna kikao chochote cha Yanga anahudhuria huyu? Sisi tunaongea kwa machungu na timu yetu, sisi tunaumia. Tunaacha kazi. Tunaacha kazi, tunakuja kufuatilia mpira. Umeelewa bwana?
Haina haja
Hawa ndo mamluki machawa wanaotumwa kuja kuongea maneno ya kijingajinga.
ukweli ni kwamba
Umeelewa bwana? Sisi tunaumia. Wachezaji wanatakiwa wajitathmini, sisi tunaumia.
kujitathmini wachezaji
Hivi wewe wachezaji wanashindwa kucheza kama wenzao wanavyocheza?
lakini hauhisi kama wachezaji pia wana wenyewe wanaumia kwa kukosa matokeo mazuri?
Mchezaji akiumia kukosa matokeo unamuona kabisa yule kaumia akakosa matokeo. Sio vile. Ligi ilisimama kwa muda mrefu. Wachezaji wamekutana, wanacheza mazoezi mazuri, wanacheza vizuri, wanalala pazuri, wanaamka pazuri. Wanashindwa kweli kuonesha kwamba yani kama tumeshindwa, tumefungwa, tumefungwa kutokana na hali ya mchezo au timu tunaocheza nayo. Kweli.
kiukubwa, Yanga tuna wachezaji ambao ni quality.
Hiyo wao watoto wa Kinondoni juzi ndio wameanza mazoezi kwa pamoja, watoto wa Kinondoni toka ligi isimame.
Sio quality, sio wachezaji wa kiwango cha kucheza Yanga.
Hivi leo mimi nafikiri mimi ndo narudi pale pale, viongozi wanatakiwa wawaite wachezaji, wakae nao, wawaambie brand ya Yanga wachezaji wanaitumikia brandi kubwa, wanatakiwa watambue wanachotakiwa kufanya uwanjani. Mimi nawaambia hivi, mchezaji yoyote anayojiona anatumikia Yanga anatakiwa aithamini klabu ya Yanga. Kwanza ina mashabiki wengi, alafu pia inafuatiliwa. Sasa hii Yanga sio timu, Yanga sio timu ya kucheza kifaza. Umeelewa? Yanga sio timu ya kucheza kifaza. Unatakiwa ucheze kutokana na aina ya namba yako, lakini aina ya umuhimu wako uliohitajika kwenye timu ya Yanga.
Atathamini vipi wakati uwezo mdogo?
Wewe unaletwa kama striker, lakini hatuoni umuhimu wako kama striker.
Tuna wachezaji ambao ni low quality bwana, hiyo ndio swala kukubali.
Unaletwa kama kiungo, hatuoni umuhimu wako kama kiungo.
Yaani hata timu yake hamna yani.
Ndio nini sasa?
Tuna wachezaji ambao ni low quality, hiyo ndio la kukubali. Kamati ya usajili inafanya nini?
Yanga ingekuwa inatokea klabuni, Yanga ingekuwa inatokea klabuni tungesema Yanga tupo kwenye hali mbaya, lakini Yanga inatokea kwenye mji mzuri. Timu yoyote hapa Tanzania haikai sehemu nzuri kama Yanga. Kwa nini inashindwa kuonyesha thamani?
Town. Low quality wa wachezaji, huo ndio ukweli.
Kwa nini?
Kwani tukubali
Hivi leo ukiongea wanatumwa machawa kama wale wanakuja wanaongea ongea blanda zao ambazo hazina kichwa wala miguu. Sisi tunaumia.
Kama ungekuwa na wazifa, ina maana ungeweza kubadilisha kikosi cha Yanga kwa mujibu wa viwango vyao.
Yaani ukweli sio kubadilisha tu. Yaani mchezo, yani kwa sababu kusema kweli tunashindwa kutaja mchezaji mmoja mmoja, lakini kiukweli kuna wachezaji wengi hawapaswi kuitumikia Yanga. Wapo
Kwa namna gani?
low quality.
kwa aina ya uchezaji wao, umeelewa?
Wachezaji hawana hadhi ya kucheza Yanga.
Kwa aina ya uchezaji wao, lakini pia pengine labda tuliwathamini tulipowatoa, tuliwaona umuhimu wao, na sijui kwa sababu wakicheza na Yanga ndo wanakamia hivyo ili wasajiliwe, lakini wakija wanakuwa ovyo kabisa. Wapo wachezaji wengi.
Low quality, yani hapo issue ni low quality.
Sasa sisi tunajiuliza kwa shida nini?
Wachezaji wetu ni low quality basi.
Ndio maana nikakwambia tumelaumu sana wachezaji, tumelaumu sana makocha, tumelaumu sana viongozi.
Viongozi tutalaumu kila kitu.
Sasa tutalaumu, yani tutalaumu marefa, inatosha. Wachezaji wanatakiwa wajitathmini.